Na mtazamaji wa Kunguge TV, ni mara nyingine tena ambako tunakutana sisi wana sports. Mimi naitwa Anthony Emmanuel Mpandula na leo nipo hapa Morogoro Tanzanite Soccer Academy kukujuza mawili matatu kuhusiana na sports na mitanange ambayo imepita katika ligi ya mabingwa. Nipo na kiongozi hapa ambaye ataenda kujitambulisha majina yake na kuelezea jinsi ya mitanange hiyo ilikuwaje, yeye kama mdau wa soka mkubwa kabisa hapa mkoani Morogoro. Habari?
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Jina?
Mimi naitwa BONIFACE KIWALE, kocha na vile vile ni mkurugenzi wa ufundi wa hiki kituo cha Morogoro Tanzanite Soccer Academy.
Morogoro Tanzanite Soccer Academy, mkurugenzi mkubwa kabisa wa hapa, si ndio? Kuhusiana na michezo hii ambayo inaendelea katika ligi ya mabingwa, Yanga na Simba, performance yao jinsi wanavyocheza unaona?
Kimsingi ina maana kwamba tunakwenda vizuri kama nchi kwa sababu tulikuwa na michezo miwili, kwa maana ya Simba walicheza mechi na Wydad ambao ulikuwa ni mchezo wa kwanza, na siku iliyofuatia walicheza Yanga pamoja na yani Yanga walicheza dhidi ya Medeama ya Ghana. Kwa hiyo tukianza na mchezo wa Simba dhidi ya Wydad, ina maana kwamba ni mchezo ambao ni do or die kwa Simba. Kama walikuwa wanahitaji kufufua matumaini ya kuweza kusonga mbele katika hii ligi ya mabingwa, ina maana kwamba ilikuwa inatakiwa lazima washinde. Waweza sasa kufikia hatua ya kuweza kucheza mechi za maamuzi, yani kwa sababu mchezo ulikuwa unahitaji matokeo na kweli watu wameweza kucheza na kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo tunawapongeza na tunaona kabisa kwamba kama jitihada zitaendelea wanaweza wakafanya vizuri zaidi katika michezo inayokuja.
Sawa kocha na mdau mkubwa kabisa wa mpira hapa mkoani Morogoro. Tumeshuhudia hizi siku mbili wamecheza Simba na Yanga, zote ligi ya mabingwa Afrika, si ndio? Sasa katika hizi siku mbili ambazo wamecheza hawa jamaa, ipi timu yako bora kabisa katika hizi mechi mbili?
Mimi kwa kuangalia ina maana kwamba siwezi kusema kwamba timu gani ilikuwa bora nyingine haikuwa bora, ni kwa sababu ukiangalia ni michezo miwili ambayo ilikuwa ina mahitaji yanayofanana, kwa sababu Simba walikuwa wanatakiwa lazima wacheze wapate matokeo ili waweze kufufua matumaini ya kusonga mbele. Alikadhalika Yanga na wenyewe vile vile, na wenyewe nao walikuwa na mahitaji makubwa ya kuweza kupata matokeo katika huu mchezo ili nao waweze kukaa katika sehemu nzuri. Kwa hiyo all in all naona kabisa kwamba timu zote mbili zimeweza kucheza vizuri na zimeweza kufanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi kulingana na mahitaji yaliyokuwa yanahitajika katika timu zao.
Sawa kocha na mdau wa mpira hapa Morogoro. Katika makocha ambao wanafundisha hizi timu zote kubwa hapa Tanzania, hasa katika Simba na Yanga ambao wamecheza hizi mechi mbili za ligi ya mabingwa hapa, ni mfumo gani ambao umeupenda labda kutoka kwa Benkicha au kutoka kwa Mheshimiwa Gamondi pale? Labda wewe kama kocha ungeambiwa uchukue mfumo katika mechi hizi mbili, ungeanza na mfumo gani?
Mfumo unajua kimpira. Sasa tunarudi kuongea katika eneo la ufundi, na use bwana, ambao na mimi ndio taaluma yangu iko eneo hilo. Mfumo ina maana kwamba formation ina maana kwamba ni umbo ambalo linaonekana kabla mchezo haujaanza. Lakini mchezo unapoanza ina maana kwamba umbo lile linabomoka, ina maana kwamba ndio inaingia sasa utaratibu wa kucheza. Kwa hiyo ukiangalia ina maana kwamba hizi timu zote mbili zimeingia zikiwa na kama game model zinazofanana, kwa sababu walikuwa wanacheza kwa kuhitaji kupata matokeo. Kwa hiyo ina maana kwamba unapopata matokeo, kwa mfano kama hizi mechi ukiziangalia kidogo kulikuwa na utofauti, kwa sababu Simba baada ya kupata matokeo ina maana kwamba Waarabu wakaanza kuongeza nguvu ya kushambulia. Kwa Simba nao sasa ikabidi wakati mwingine waachie mpira wa Waarabu ili wao waweze kuzuia, kwa maana ya kulinda magoli yao na kufanya mashambulizi ya kushtukiza. Same to Yanga. Yanga nao wakati wanatafuta matokeo ina maana kwamba walikuwa wanacheza kwa juhudi zaidi, yani kwa sababu lazima wapate matokeo. Wale Medeama walikuwa wanaonekana wanacheza chini, Yanga wanacheza juu, yani kwa maana ya Yanga ikawa ina nguvu kubwa ya kushambulia au ina umiliki mkubwa wa kushambulia kuliko wapinzani wao. Baadaye ina maana kwamba wakacheza wakafanikiwa kuyapata hayo matokeo. Wakafanikiwa kuyapata matokeo, lakini bado wapinzani ina maana kwamba hawakuwa na nguvu ya kutosha kiasi kwamba ya kuwatia sana pressure, ina maana kwamba Yanga kuwaachia mpira wa wapinzani. Kwa hiyo ina maana hizi ni mechi mbili ambazo zilikuwa na approach tofauti yani.
Approach ya Wydad na approach ya Medeama ina maana kwamba ni vitu viwili tofauti, lakini sisi tunachosema kwamba walimu wamefanya vizuri wote, Gamondi, Benchika, ina maana walimu wamefanya vizuri kwa sababu wameweza kutengeneza plani na zile plani zote mbili na za timu zote mbili zimeweka out, yani kwamba wametengeneza plani na zile plani zimefanya kazi yake vizuri, timu zimefanikiwa kupata matokeo. Kwa hiyo mimi kwangu ina maana kwamba walimu wote wamefanya vizuri kwa sababu timu zao zimepata matokeo.
Benchika na Gamondi wote wamefanya vizuri, si ndio? Sasa katika hizi mechi mbili, watu ambao tunaona wamekuwa mashahidi wakubwa sana kufufua matumaini ya Tanzania katika hizi mechi mbili, timu hizi kubwa hapa Tanzania ni Diarra pamoja na Ayubu katika mechi zote. Wewe ukiambiwa umchukue kipa wako sasa hivi, ukapewa makipa wawili, akae katika timu yako, utamchukua kipa gani pale?
Na maana kwamba ni swali gumu ambalo majibu yake yanataka maelezo. Mimi nafikiri magolikipa wote wazuri yani, kwa sababu wote wamejitahidi, kwa sababu golikipa ni kiongozi na mara nyingi golikipa anategemewa kusahisha matatizo yatakayofanywa na karibu wachezaji 10 yani, kwamba yeye ndio msahishaji kwa sababu yeye ndio yuko katika eneo la mwisho. Kwa hiyo kimsingi mimi naona magolikipa wote wamecheza vizuri na wote wamefanya vizuri. Kwa hiyo mimi leo ukiniambia kwamba timu yangu iwe na magolikipa gani, na maana naweza nikawachukua wote wawili wakacheza kwa
Nani atakuwa namba moja pale?
mimi kwa uwezo wao na maana kwamba naweza nika magolikipa wawili wazuri kwamba wakawa wanacheza kwa kubadilishana.
Kwa hiyo mechi nzima, mechi moja atakuwa wanacheza wote sasa.
Hapana, no, anaanza huyu mmoja, kama huyu mmoja akicheza mechi mbili na mwenzake anacheza mechi mbili.
Katika hizo mechi mbili nani ataanza mmoja wa kwanza?
Sasa si nimeshakwambia kwamba magolikipa wangu wawili, kwa hiyo ina maana kwamba naweza nikaanza na Diarra mechi hizi mbili, baada ya mechi mbili anaingia Ayubu, au Ayubu naye akaanza mechi mbili, baada ya mechi mbili baada ya Ayubu akaingia Diarra, kwa sababu magolikipa wote wazuri na mimi wote naweza nikawaweka katika level inayofanana.
Sawa sawa, wewe kama mdau wa mpira lakini pia ni kocha mkubwa sana hapa Morogoro, unawashauri nini vijana ambao wanatamani sana kucheza mpira lakini baadhi ya familia zinakuwa zinawazuia pia katika kuingia katika hii mitanange? Kama tunavyoona katika ligi ya mabingwa, timu zetu za Simba na Yanga wengi sana wachezaji ni wa nje ya nchi ya Tanzania. Sasa ni kwa ajili gani sisi tusitengeneze miundombinu na kusema japo neno moja kwa watu ambao wanatamani sana kucheza ligi kuu katika hizi timu mbili kubwa?
Kimsingi ina maana kwamba wachezaji wetu wa Kitanzania hawakosi nafasi kwa sababu ya changamoto za kifamilia. Sababu mpira ina maana kwamba ni kazi. Kwa kama mpira ni kazi, ina maana kwamba kila mtu anataka kazi yake ikafanywe na mtu mwenye uwezo wa kufanya kazi. Hata leo nyinyi mnafanya hii kazi, lakini inawezekana mkurugenzi wa hii ana ndugu zake, lakini kwa nini mnafanya nyinyi? Kwa hiyo ina maana kwamba jambo kubwa, ina maana kwamba wachezaji wetu wajitahidi kushindana.
Kabisa.
Wajitahidi kushindana, washindana katika kiwango kinachotakiwa, watapata nafasi, kwa sababu mbona umo umo walipopenya wachezaji wa nje wa Tanzania wapo. Kwa hiyo waendelee tu kuongeza juhudi, naamini kabisa wakifanya juhudi wataonekana, watapata nafasi.
Naam, shukrani sana. Huyu alikuwepo ni katibu lakini pia kocha mkubwa na mdau wa mpira katika hii academy ya Tanzanite Sports Center Academy inayopatikana hapa mkoani Morogoro mjini kabisa. Mimi ni Anthony Emmanuel Mpandula, lakini nikwambie nyuma ya kamera alokaa anaitwa Raji Easy. Usisahau kusubscribe channel zetu za huko mjini mbalimbali. Ukiingia pale mjini YouTube utatukuta, lakini ukiingia pale Instagram utatukuta kama Kunguge TV. Ingia pale YouTube andika Kunguge TV. Ingia pale Facebook andika Kunguge TV. Tunaondoka na tunamaliza kwa siku ya leo kama hivyo, na wadau wa soka tunaomba muendelee kuselelea matangazo yetu.